Best yako unampea hadi style ya kuinua mguu.
Imagine, imagine hadi style ya kuinua miguu juu.
Hii ni style gani?
Like seriously? Eh? Imagine ukaniambia like ati mnaenda nini unaenda Mombasa for church what? Hmm?
No, alikwambia nenda Mombasa
Yeah, aliniambia naenda church siku 3.
conference.
Hiyo yenye unaona hapo wanasema sijui siku 3 sijui nini.
Na kwani nikuulize church, amwendi church moja?
Ah, bro, mi na huyu hatuendangi church moja. Yeye anaenda ya kwake, mi naenda ya kwangu. Sasa yeye aliniambia like wanaenda church mambo na youth service for 3 days. So kumbe Mombasa ulikuwa unaenda tu mambo na vitu za kwako huko.
Nimekuambia huyo ni best yangu. Tunaweza solve hii.
Hapana, hapana.
And kama kawaida tuko kwa street na tuko mtaani. I think this is couple. Excuse, ni aje?
Poa.
Uko poa?
Kabisa.
Na mi naitwa Thompson, hapa content creator. Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show. Ile kamera yenye tuko nayo ni yetu, na nilikuwa hapa hivi tukitafuta subscribers. Yeah, so nilikuwa naomba tu if you are willing to help, kama mnaweza tusaidia na subscription if you don't mind.
Kusaidia azinaje kwanza?
Okay, like venye nimwambia mi ni content creator. We have a channel ambayo inaitwa Pasta Show pale YouTube, na huwa ndo tunafanya tu content za couples. So tulikuwa tunatembea tembea huku, sasa tuko at 206,000 subscribers na tulikuwa tunatafuta at least tufike 300,000 subscribers. So ikabidi tutoke kwa ground, at least tutafute tafute watu wenye at least tunaweza waambia tusaidie kusubscribe na pia ambie watu wengine.
Oh.
Yeah,
Okay.
if you don't mind.
Hiyo ni poa. Kukusaidia ndio tutakusaidia.
Okay,
Juu lazima tusaidiane.
ni ukweli,
Ndio tu at least tu live kwa hii dunia kidogo.
that's true. Do you have a data? Uko na data ama ni hotspot?
Data na bro, na data saa hii.
Au na
Hii maisha ya saa hii bro.
but usijali, acha hata ni hotspot.
Data ni noma.
Don't worry. Data mi niko nayo.
Saa hii ni kunoma.
Okay,
Saa hii ni kunoma. Huwezi sema like utakuwa na data. Na hii life ya saa hii.
that's true.
Saa hii mtu anafikiria tu mambo na at least venye atajikeep so that
Oh, okay. Nakuja hapa YouTube na search Pasta Show. Ndio hii unaiona, unaingia hapo, subscribe, then unafinya kengele, then unafinya all. Just simple like that. You can see the contents zenye tunafanya and you can just enjoy it. Madam Sipi unaweza tusaidia? Okay. Pasta Show.
Mko na kanini poa?
Yeah,
Mko na content poa poa.
and you have a lot. So unaona hata ziko 2000 na ni mob, hizi vitu huwezi maliza saa hii.
Naona ni mob. Hizi siwezi watch zote na hii itabidi nifike kwa nyumba ni relax.
Una subscribe, unafinya kengele, unafinya all.
At least nifike kwa nyumba ni relax.
Yeah.
Ndio nipitie pitie kiasi.
Yeah. Kuna kitu nimeona hapo. Nimeona umemweka DP, kwani ni wife?
Yeah.
Oh. Nimeona umemsave hapo. Ndio maana by the way tunakuanga na tu offer bado. So unaona kama hapa tuna deal na ma couples tu.
Yeah, mostly naona tu ni macouple.
Yeah. Yeah, so tunakuanga na offer ya 30,000 na 6 cows zenye tunapeananga tu for free for only couples.
Oh.
Yeah, sijui if you are willing tuongee kidogo ili muende na hii pesa.
Kuongea kidogo aje, azinaje, unajua kuongea ni mambo mengi.
If you do, okay. Ni ukweli.
Unajua unaweza sema kuongea, kumbe unataka nikupatie.
Ah, hapa. Actually no. Kenye inamaanisha na kuongea ni this money huwa tunapeana 30,000 na 6 cows For couples. Na bado hii pesa inakuanga na tusheria zake zenye huwa zinafuatilia. Yeah. Ushampelekea mahari kweli?
Mahari ndio tulikuwa na plan.
Eh. Exactly. So unaona sasa hata hizi ng'ombe sita zitakusaidia kupeleka mahari. This 30,000. So unaona bado itakusaidia. Yeah, so hizo ndio nini yenye tunatokanga ku empowerment the society. Yeah, so ndio hiyo ndio nilikuwa namaanisha mkinipea time yenyu kidogo tuongee.
Time kidogo as in kaa time gani najua.
Tusonge tu hapa tuongee, acha nikuwekee mic hapa hivi at least tujuane mbio mbio, si ndio? Kuja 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 kuja.
Haina shida.
Kuja tusimame hapa nisiwaste time. Mkubwa, tuko tukiwa sawa uniambie. Kuja tuko mama. Acha mrembo asimame hapa. Iko sawa? So, venye mimi nimekwambia naitwa Thompson. Sipei tukujue jina.
Mi naitwa Gary.
Gary.
Yeah.
Wow. Aha. Na wewe?
Mi naitwa Tina.
Tina.
Eh.
Ah, mbona siku hizi nasikia watu wanaogopanga kuintroduce mabwana zao, mabibi zao. Ingekuwa mimi ningesema mimi ni Jerry and this is my wife, ama nasikia tu mnajiintroduce jina moja moja tu, ama mnaogopana?
Eh? Hapana, si kuogopana.
Ama hutaki watu wajue?
Ni ile like tunajua si kila mtu anajua, si wengi wanajua.
Hutaki watu wajue. Kwa hivyo unamaanisha unamficha.
Si kumficha, ni ile tu like nataka ikuwe ka surprise.
Eh. Okay. Ah, mmekaa kwa hii ndoa. Ni ndoa ama ni dating?
Ni kandoa.
Ni ndoa ya miaka ngapi?
Mm.
Tuko tu na ni 2 years.
2 years. Ah, 2 years. Umepitia changamoto gani yenye unaweza sema umeona kwa hiyo ndoa?
Kachangamoto lazima kakue kiasi.
Okay. Kama gani?
Unajua tu 1 2 3 like life venye inafaa, utapata pengine
Tuendelee tu.
utapata pengine kuna nini mtu pengine some time nyingine unaenda job umekosa, na hizi kazi za hustling nini upate unakosa.
Okay.
Unajua sahii mi ati nitasema nafanya kazi kwa kampuni ama kwa gava daily niko kazi
Daily uko nini hustling.
hustling, utapata.
Yeah. Aha.
Sasa sometimes unakosa job, inabidi unajipea shughuli penye utakaa. Kwa siwezi rudi kwa nyumba uambie mama sina kazi.
Exactly. Hiyo ni ukweli.
Na yeye jioni anataka kukula.
Hiyo ukimwambia hivyo hiyo ndoa inaisha. Si ni ukweli?
Eh.
Kabisa.
Okay.
So jioni siwezi enda kumwambia sina job.
Mm.
Yeah.
Na tena hata huwezi kaa na mama hapo akusome akili juu
Ni ukweli.
utakaa hapo hivyo akuangalie
Kwanza inakuanga mbaya, nasikiangi inakuanga mbaya mwanamke akikusoma akili.
mbaya kabisa.
Si ndio?
Juu unajua utakaa hapo hivyo, utakaa hapo, utakaa kaa zombi kwa nyumba. Na ulimleta kwa nyumba, sinafaa kule.
Eh, huwezi. Yeah.
Inafaa avae.
Aha.
So inafaa mwanaume tu lazima at least ujipe tu shughuli hata kama una mboka.
Ung'ang'ane. Yeah.
Jipe tu shughuli hata kama ni jizungushe tu, hata kama ni kulala tu huko kwa grao.
Ni kwenda hata kulala na huko. Aha.
Bro, enda tu lala huko kwa grao hadi hizo magidha.
Okay. Magidha. Si dakika moja tu, acha nisaidie kameraman wangu. Nakuja tu dakika moja tu sasa.
Sasa haina shida.
Sawa.
We kwa 2 2 2.
Yeah, I'm very sorry. Yeah, nilikuwa nashughulika tu hapo kidogo tu. Unajua by the is my assistant. Kuna host mwenye anakuanga hapa, huo mjamaa muona kuna mwili hivi. So mimi ndo nakuanga pale, so ni mgeni. Yeah, ndiye anajifunza funza, so inabidi nimsaidie mali akikwama, si ndio?
Oh.
Mm.
Tulikuwa ukisema changamoto zenye unaonanga.
Yeah, changamoto ni mob.
Unasema hata kama una pesa, hata kama hakuna mahali pa kwenda, usikae kwa nyumba kama mwanaume.
Ai, usikae kwa nyumba.
Enda ukae na huko. Ulale na huko.
Lala na huko wewe, saa yako kwa nyumba kuingia kama ni mapema.
Yeah.
Ingia saa 1, saa 2. Lakini hata hiyo saa 1 ni mapema sana.
Ukweli?
Ingia saa 2 hivi iko sawa.
What about wewe? Changamoto gani umeona kwa hii ndoa?
Mimi so far sijaona changamoto. Sababu kwa sababu nampenda, chenye ana hustle ndo analeta kwa nyumba, ndo tunakula, ndo tunafanya nini.
Okay.
Sasa mi nakuanga tu nimejitolea kumpenda. Naaminingi tukipata, tukikosa tunalala.
Okay. Mnapata, tumekosa. Ah, mkipata mnafurahia. Mkikosa mnalala. Ah, do you have a kid?
Okay, no.
Oh, bado. Ah, so mimi hapa hivi niko na kaofa yenye niliwaambia. Kama saa hii tuseme nimewapatia 30,000, sitawasaidia?
Ndio itatusaidia. Itatusaidia place.
What can you do with that 30,000?
30,000.
Tuseme nimekupatia tu pap saa hii.
Hiyo venye sahii niko na hesabu ya kupelekea huyu mahari, itabidi tu nizichukue at least ni keep place.
Okay, hii itakusaidia hiyo time nyingine.
Itanisaidia. Yeah.
Wow. So hii pesa unajua pia ikujangi bure. Inakuanga na resources zake na changamoto zake zinafanyanga hizi pesa zikuje. Ni kuangalia tu if you people you are loyal. Hapo ndio the main thing iko. Ni kuangalia bora uendi nje ya ndoa, bora aendi nje ya ndoa. You understand? So, kwa hiyo for that 2 years in which najua bado mapenzi ni strong for 2 years. For that 2 years ushaimshuku anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa ama ushai mpata akiwa anaenda nje ya ndoa?
Kumpata sijai mpata.
Okay.
Yeah.
Kumshuku?
Kumshuku. Si unajua tu lazima ukuwe tu na ka feeling fulani, lakini kumpata sijai mpata.
Okay. But ushaishuka anaenda nje ya ndoa?
Kushuku tu. But sijai mpata.
Okay.
Yeah.
What about umpate leo?
Kumpata leo. Mbona ikuwe na sijai?
Ndio nasema just for in case. In case tu umpate, unaweza fanya nini?
Itakuwa too difficult, lakini sidhani, siwezi.
Okay.
Siwezi, sidhani kama ananicheat.
Haiwezi kucheat.
Haiwezi.
Hivyo wewe ndio unaamini?
Mimi naamini hivyo.
Bro, unaamini kuna kugongewa?
Kugongea?
This is Kanairo. Unaamini kuna kugongewa?
By the way, kuna kugongea?
Ama wewe hujaigongewa?
Sijui kama nimaigongewa. Cause kugongewa, yeah, inakuwa. Lakini sijui kama nimaigongewa. Hapo siwezi danganya.
Okay.
Siwezi jua. Juu unajua hata ukigongewa,
By the way, kugongewa, ukigongewa huwezi jua umegongewa by the way.
Huwezi utajua.
Ama mtu anaweza jua? Haiwezi jua, si ndio? By the way ni ngumu. Wanasemanga, lakini sinasikianga wakisema shamba ikilimwa, utajua imelimwa.
Utajua. Sasa wewe nikuulize. Ndio hata ikilimwa ndio utajua imelimwa. Sasa what if for example umetoka kwa hiyo nyumba kitu saa 5 mchana.
Utaona imelimwa.
Na ulikuwa umelima shamba. Then umetoka na mtu mwingine ameenda amelima, utajua?
Acha watu waambie hapo. Acha watu waambie hapo cause by the way si Nasikianga tu akisema shamba jembe ikilimu inaweza oshwa na ikue safi.
Ni ngumu. Na irudi safi.
Lakini shamba ikilimwa haiwezi, ama ni aje mama?
Ni hivyo tu.
Ulisema unaitwa Tina. Tina, si ni ukweli shamba ikilimwa si inajulikana?
Hapana.
Haijulikani?
Aje sasa.
Ushaishuku bwanako anaweza kuwa analima shamba zingine nje na hii jembe yako?
Hapana. Kwa hizo miaka tumekaa, namwamini, namtrust.
Okay.
Yeye ni mtu wa kujituma. Najuanga tu akitoka ameenda kazi.
Yenye hujai mshuku hata.
Sijawahi mshuku. Sijai kuwa na ako ka feeling.
Okay. What about leo umpate anaenda nje ya ndoa? Utafanya nini?
Hadi kama nitamuua bana.
Wait a minute. Mbona umuue? It's just a cheating.
Sasa mtu umekaa na yeye hizo miaka zote.
Miaka 2 si mingi.
Ni mingi sana.
Okay.
Amenipotezea wakati. Lazima jijipiganie.
So ukimpata unamuua.
Naweza mfanyia kitu mbaya sana.
Bro, umesikia?
Juu mimi namwamini.
Umesikia? Okay.
Eh.
So unaamini he can't cheat.
Eh, vile namjua hawezi.
Hujaisikia tu scandal, oh, kasichana kanampigia simu babe ukiwa kwa nyumba ati ni aje, oh.
Eh, sijawahi sikia hiyo.
Mi hadi si ati hiyo nini.
Najuanga tu wenye wanampigia either sistake ama mamake.
Si hadi mi huwa namwambia simu ikipigwa wewe receive. Hadi anajua password. Sasa nini nitamficha?
Eh, hadi M-Pesa pin.
Ah.
Eh.
Hey. Hey, yeah. Umejua mmenistua cause
So kila kitu anajua, si hadi ni nini naweza mficha. Hakuna kenye naweza mficha. Kila kitu anajua. Hadi simu mimi nikishatokea kazi kama iko na moto, si mimi naitupa hapo.
Okay.
Sasa anajua pin ya kufungua line, anajua pin ya M-Pesa, password anajua.
Ah.
Sasa mimi nitafanya nini? Nikumwachia hapo.
Ni nini likumotivate umuonyeshe hadi everything kwa phone yako?
Unajua like mi the way nilimpenda nikasema tu si yeye ni God ameniletea. Na tuko kwa life na tunaenda tuko pamoja na yeye. So kila kitu yangu ni yake na kila kitu yake ni yangu. So ni better tu kukuwa open. Mweka tu free.
Okay.
Free na kila kitu, I feel tu ako free.
Ah.
Yeah, lakini si ati free kwa wanaume ama nini, hapana, kwa nyumba tu na vitu zingine.
Pia yeye simu yake, unajua mwanamke anakuanga fani, anasemanga yako ni yangu, yangu ni yangu.
Yeah, yake ni hivyo hivyo, hivyo ndio anasemanga, si ati hiyo nini.
Eh?
Hivyo ndio anasemanga.
Yake uguzangi.
Yake ni yake.
Okay.
Yake atakupea kama iko na password na hawezi toa.
Mbona?
Na atakwambia hiyo ni yake tu.
Why? Mbona?
Saa mimi sijui.
Sasa si simu yangu ni yangu, yake ni yetu.
Ni sawa sawa, ni sawa sawa. I can't, sitasema kitu and I will not judge. I listen but don't judge.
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 Si ni sawa sawa?
Yeah.
Eh.
We just listen and don't.
Judge.
Umesema saa zingine mkipatana na mtu ni Mungu amekuletea.
Yeah, ni God amebring.
Saa zingine unaamini, saa zingine inaweza kuwa ni shetani, saa zingine anakujaribu.
Unajua by the way, kuna by the way, sometimes Satan hujaribu mtu.
Aha.
So unaweza pata
Unajua shetani pia anaweza jigeuza kiumbe akuja kujaribu. Sijasema yeye ni shetani, usini take wrong now. Usitoke hapo useme ule kile kimwanaume kiliniita shetani. Ah ah.
So unajua nini?
Aha.
Mimi naweza kuwa nimesema ni God ameniletea.
Yeah.
Na kumbe kwangu ni God.
Yeah.
Na kumbe kwake
Okay.
ni kashetani kako kwake kamemuingilia.
Kametulia. Ni shetani, si ati kamemuingilia, ni kashetani kamejifanya mpole.
Kametulia tu. Bas, kametulia.
Okay, anyway, pole, usiseme unajua anaweza nishikia nimemuita shetani, I'm sorry. Mimi siwezi kuita shetani.
Aya, sawa.
Sawa sawa.
Oh, eh.
Yeah, actually tunapigana shetani ashindwe. Si ndio?
Ashinde kabisa.
Kabisa.
Si mnitolee tu password, mnisaidie simu zenu. Tuangalie. Muende na hii 30,000.
Sasa itabidi utaharakisha kidogo juu tulikuwa tunakimbia tu place.
Haina shida. Hata ndo naona weather pia hainiruhusu, ndio maana unaona nataka niharakishe mbio mbio.
Kabisa.
Yeah. Yeah.
Ndio tulikuwa nakimbia place. Sasa hatuwezi nini? Tuwezi delay, tuwezi chelewa vile.
Okay.
At least tunaweza fika mapema turudi tena.
Okay. Ushatoa yako? Saidie tu nianze na hii yako. Ushatoa?
Shatoa.
Sasa nianze na hapo. Umesave aje huyu kwa simu?
Sweetheart.
Acha niangalie. Ndio kweli. WhatsApp. Search sweetheart. Naona wakiwa wawili. Kuna mmoja ameseviwa na sweetheart akaekwa emoji ya love. Na kuna mwenye ameseviwa sweetheart akaekwa emoji ya kusmile. Sasa yeye ni mgani?
Ako na namba 2.
Ah.
Eh.
Ni kweli?
Ndio niko na namba 2. Sasa inategemea.
Acha unajua hakuna haja nishuku alafu ni ignore.
Sasa unaona
Acha tu niangalie.
Unaweza angalia.
Si ndio?
Juu mimi najua yangu.
Acha nianze na hii sitati yote.
Juu mimi najua yangu.
Hata DP sioni ikiwa ni wewe.
Juu mimi
So nitakuwa nasoma message unaniambia hiyo ni mimi tulichat. Kama umesikia message na hujaisikia utasema "Ah, hiyo si mimi." Ni sawa sawa? So acha nianze na hii sitati ya kwanza yenye iko na emoji ya love. Kuna hii message inasema, "Hi, leo sita manage kufika mapema, nitachelewa kidogo cause nimeshikana kikazi na huu boss baada hajatutolea do, ametuweka sana, ametuweka sana. Alituambia anakam by 4 lakini mpaka saa hii bado hajafika, so ukilala usifunge mlango, nitakuja." Unajua message kama hiyo?
Yeah.
Unajua?
Eh, hiyo nilimtumia.
Ah, akakwambia sawa, no problem, but make sure hujakuja late sana. Haya. Huyo ni huyo mwenye ameseviwa na emoji ya mapenzi. Kwa hivyo acha nitoke, huyu ni wewe. Haya, kuna hii mwingine. Kuna hii ingine yenye nasema kwanza, hata ni anasema, "Hi sweet pie, I can't imagine bado niko na cravings zako, design ulinipatililia kwa beach ini oh, design ulinipandilia kwa beach, I can't forget it. Uko aje? Unapanga aje tena?" Huyo akamjibu, ambaye sijui ni wewe, akamjibu akamwambia hiyo ilikuwa tu kionjo na hiyo ni style zenye zinaitwa deadly deadly, so we can organize again. Unajua hiyo message?
Mi hiyo message ah ah.
Eh?
Cause mi message ni hadi Mombasa nimeenda kufanya nini kwa beach? Mi tangu nitoke Mombasa ni kitambo.
Okay. Oh, kwa hivyo mjaenda Mombasa na yeye?
Na yeye?
Aya, sikia sasa message vizuri. Hiyo nimesoma tu. Nilitaka confirm kama ilikuwa wewe. Hi, hi. So unapanga aje? Si unipange leo? Akamwambia no problem. Hata niwe anamwambia si unipange leo. Akamwambia no problem. I'm here for you my queen. Akamwambia okay, no problem. So masaa ngapi utakuwa free? Ni ameuliza huyu sweetheart, masaa ngapi utakuwa free? Akamjibu akamwambia kuanzia masaa 8 I think sitakuwa na kitu ya kufanya. Nitakuwa tu nimemaliza kazi zangu na nimetulia kwa nyumba. Akamwambia wow, that is the best time. Hiyo ni best time yenye ya kumeet. So hiyo ni best time ya kumeet. So tupatane pale pale kwa club ya Njoro. Kwa club ya Njoro. Akamwambia ai, mimi hapo si feeling comfortable juu naonanga hapo watu huwa wananiangalia sana na ni kama huwa wananijua. Si unajua mimi ni TikToker na mimi ni celeb kiplani. Akamwambia no problem, kwani ukiangaliwa kwani kuna issue? Akamwambia ai, hapana, tafuta place ingine. Akamwambia okay, what about Kahawa Sukari? What about Kahawa Sukari? Akamwambia Kahawa Sukari na wapi? Akamwambia Mihoko. Akamwambia yeah, at least that place inakuanga imejificha kidogo, no problem, tunaweza patana hapo. Akamwambia sawa. Hii ni another day after kupatana. Akamwambia hey, hey, kwani bado umelala? Hata ni alimjibu, alimtext huo sweetheart, akamwambia hi, kwani bado umelala? Huyo akajibu kitu saa 5 ati I'm sorry dear, nilikuwa nimelala bado ndio ni kuamka. Hey, akamwambia we na basi we ni hatari. Akamuuliza why, mbona unauliza hivyo? Akamwambia hey, karibu niwe na mastyles. Akamjibu which style sasa which style gani nilikupea geni kwako? Akamwambia hiyo ya kuinua miguu juu. Huyo akamwambia that is normal. That is normal. That is normal. Hiyo si style mpya hata. Akamwambia okay, no problem. Akamwambia so leo, Akamwambia, ah, leo sitasi manage kama nitakam juu si ni jana tu tumekuwa na wewe. Acha leo, acha to meet on Friday. Akamwambia no problem. Hi hi. Kwani umeshalala? Akamwambia yeah, good night love, good night.
Guy, mi najuanga napendwa peke yangu, kumbe tunapendwa wengi.
Haya, angalia hapa. Hai, tuna plan. Hai, kuna ka trip na plan tuende. Akamuuliza wapi? Of course Mombasa. Akamwambia oh, wow, that's nice. So una plan tuende for how many days? Akamwambia only for 3 weeks. Ah, for 3 days. Akamwambia only for 3 days. Akamwambia okay. Huyu sasa akamwambia okay, that is not a problem. Requirement? Akamwambia no requirement. Actually beba tu ID yako juu tunaenda na SGR. Akamwambia okay, no. Akamwambia oh, hiyo haina shida. Aha. Oh, kwa hivyo hata anajua mnaishi na yeye. Sikia hapa venye anamuuliza. I hope utaambia ye bwanako, I hope uko na ujanja ya kuambia bwanako. Akamwambia ya, siwezi kosa. Akamuuliza utamwambia aje? Akamwambia hata mimi bado nafikiria but najua siwezi kosa. Akamwambia we mwambie mnaenda youth conference for 3 days. Najua hata kata. Akamwambia by the way, sikuwa nimefikiria hiyo. Yeye huwa ni katazi. Aha. Aha.
Yaani, hey, mi natoka kwenda hustle, kumbe mtu anaenda tu vya kwake.
Hii ni after kuenda, hii ni walienda.
Hey.
Oh, kwa hivyo alienda Mombasa. Oh, mlienda Mombasa? Walienda Mombasa for 3 days. Ndio unaona?
Unajua
Hii ni wakisharudi, akamwambia sasa huo boy anamjibu anamwambia, hey, wewe enyewe ni master plan. Yaani uliplania hadi maarifu zangu madem na wakakam na walikuwa mali safi. Enyewe siwezi regret kukuwa na wewe. Akamwambia mimi ni master plan, si unanijua tu. Akamwambia hey, na wewe siku hizi unanishangaza na two styles. Akamwambia mbona? Hey, kuna hadi styles zenye unanipia zenye mimi sijaiona. Akamuuliza sasa gani tena? Unataka kusema ile ya kuinua mguu? Akasema hapana. Hii yenye ulikuwa unaweka kichwa chini, sasa hiyo ilikuwa gani? Akamwambia ah, wewe acha mambo yako, kwani unajifanya aje fala? Aha, huyu akamwambia na he, na pia wewe unajua sijai kulwa kwa maji, that was my first time kukulana kwa maji. By the way, sijai test raha ya maji. Imagine venye hiyo maji ilikuwa na chumvi na hata sikuwa naisikia, nilikuwa nasikia tu raha tupu. Enyewe Mombasa ni raha tupu. Tu plan tuende tena.
We. Yani ye. Yaani mi natokanga naenda job kukutafutia and yet kumbe mi najuanga mi ndio babe only kwa hiyo simu. Kumbe tena kuna babe wengine.
Huyo ni best yangu.
Kuna babe wengine hadi imagine
Ni best yangu.
Best yako unampea hadi style ya kuinua mguu. Hii ni style gani?
imagine hadi style ya kuinua miguu juu. Like seriously? Eh? Imagine ukaniambia like ati mnaenda nini unaenda Mombasa for church what? Hmm?
No, alikwambia nenda Mombasa
Yeah, aliniambia naenda church siku 3.
conference.
Hiyo yenye unaona hapo wanasema sijui siku 3 sijui nini.
Na kwani nikuulize church, amwendi church moja?
Ah, bro, mi na huyu hatuendangi church moja. Yeye anaenda ya kwake, mi naenda ya kwangu. Sasa yeye aliniambia like wanaenda church mambo na youth service for 3 days. So kumbe Mombasa ulikuwa unaenda tu mambo na vitu za kwako huko.
Nimekuambia huyo ni best yangu. Tunaweza solve hii.
Hapana, hapana, hakuna kusolve, hakuna kusolve.
Tunaweza.
Sikia, sikiza. Hizo messages ziko hapo. And then yet mimi imagine,
Yaani bado hizo miaka zote yani unakuja kuamini hata watu hatujui.
imagine mi niende ni struggle hadi sometimes nakosa job. Najilalisha huko ili nisikukuje kwa nyumba ati nikae na wewe nikae kama mjinga hapo. Yet yani ni nini mbaya inakusumbua? Ni nini mbaya inakusumbua?
Sasa mbona unaamini watu hatujui? Hata hizo message ni kama ni best yangu alituma.
Hapana, ni nini mbaya inakusumbua? Ni nini? Hapana, beshte yako aje? Beshte yako aje?
Eh, ule masi, ule masi.
Hapana, Masi aje? Masina ni kwa simu yako?
Si anachukuanga anaanza kuchat.
Ah, Masina ni kwa simu yako?
Si sometimes anachukuanga.
Hapana, mbona imeseviwa babe? Na angekuwa ni Masi angekuwa na delete hizo messages.
Anachukuanga ana save hivyo.
Imagine hadi mwende mkulanie Mombasa kwa maji.
Aki ah ah.
Si hivyo.
Kwa maji.
Si hivyo.
Like seriously, kwa maji.
Si hivyo. Tunaweza solve hii. Yaani tumeka
Hapana, kusolve nini? Tuna solve nini kitu yenye isha happen and then yet nini next, ati next weekend mnaenda tena huko?
sasa unaniamini ama unaamini? Sisi si ndo tulipendana.
Hapana, sikia, simu ni ya nani? Ndio tulipendana, lakini simu ni ya nani?
Ni yangu.
Simu ni ya nani?
Ni yangu.
Aya, nini nasema ukweli? Si ni simu yako? Sasa ni nini unataka tena? Simu yako ndo inasema, si mimi.
Achana na mambo ya simu. Si unajua tu mimi nakupendanga.
Hapana, mimi hata sikia, sikia, acha nikwambie kitu moja. Mimi usinishike.
Hadi ukanipeleka kwa wazazi.
Usinishike. Kukupeleka kwa wazazi si issue. Mimi usinishike. Sawa? The way huyo jamaa umeona anakutosha.
Ah, si hivyo. Si hivyo.
Hapana, sasa hiyo ni aibu gani? Like seriously? Muende hadi mkulanie kwa maji. Mimi nakuamini hapa, nakupenda yangu yote. Kumbe unaweza nisaliti.
Ah, siwezi.
Kumbe unaweza nisaliti.
Tunaweza solve hii kitu.
Hapana, hakuna, hakuna, hakuna.
Tunaweza. Haki tunaweza.
No, no, no.
Tunaweza.
Hapana. Yangu na yako, hapana, siwezi solve mimi.
Ah, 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 ah.
Hapana, siwezi solve, siwezi solve.
Aki, usijaribu kunifanyia hivyo.
No, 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 no.
Yaani after hizo miaka zote umenipeleka kwa wazazi, tumeambia mabeshte.
Nimekwambia no, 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 no. Hapana, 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 hapana.
Sasa mbona uamini hata watu hatujui?
Hapana.
Mbona uamini?
Ah, ah. Siri, si ati simuamini, ni simu yako, si ati simuamini.
Ah, si nimekuambia hata unaweza pata si mimi nilichat hivyo.
Simu ni yako.
Ah, ah, si hivyo.
Simu ni yako. Simu
Si
Anaweza pata ni wewe ulichat.
ni yako.
Si ni wewe ulichat.
Simu ni yako. Ni yeye alichat, imagine.
Si ni wewe ulichat, hata wewe mwenyewe unajisemea tu.
Ni yeye, wewe ndio ulichat. Hmm? Ni wewe ndio ulichat.
Kwa simu yako.
Hmm? Sawa, we fanya hivi.
tunaweza solve hii kitu. Tunaweza.
We fanya hivi. Njia rahisi ni we ujikate, mimi nijikate. Uende kwa nyumba uchukue vya kwako, kila mtu aondoke, si ni sawa?
Hapana, haki usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Tunaweza solve hii kitu. Haki usinifanyie hivyo.
Hapana, we fanya hivi, kila mtu njia yake, hivyo tu, ni sawa?
Naweza explain tena. Na haki, haki.
Fanya hivi, sikia. Tupatani, enda kwa nyumba uchukue vya kwako. Mimi nikifikanga kwa hiyo nyumba nipate ushachukua vya kwako, umepaka, umeoniondokea, sitaki visirani.
Sasa mbona tusikae chini tusolve?
Sawa?
Mbona tusisolve kama watu wazima?
Sitaki, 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 sitaki.
Sasa unaenda wapi?
Niache tu, niache tu roho safi. Kila mtu abaki tu kivyake. Baki tu hivyo, enda umuone anakutosha, enda muone.
Ah, ah, nitoki. Sasa vile unanipeanga vizuri.
Hapana, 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 enda ukamuone anakutosha, mimi sikutoshi. Enda ukamuone.
Anakupeanga vizuri na unaenda unamcheat. Hmm?
Si hivyo.
Kata hiyo video. Mbona ufanye hivyo lakini mtoto wenyewe?
Ni hali ya maisha.
Jamaa.